CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Zanzibar imepiga hatua kubwa katika kulinda haki za wanawake kwa kuwa na sera na sheria bora zinazohakikisha usalama, usawa wa kijinsia na kuwa na miji na maeneo salama ya kijamii. Akifungua mkutano wa saba wa dunia wa miji na maeneo salama ya kijamii na usalama kwa wanawake unaofanyika hoteli ya Madinatul Bahari mkoa wa Mjini Magharibi, Rais Dr. Mwinyi amesema kufanyika kwa mkutano huo ni kuonesha kwa jumuiya kimataifa kutambua juhudi za Zanzibar za kuwalinda wanawake na wasichana kupitia utekelezaji mzuri wa sera na sheria zinazowahakikishia fursa na ustawi wao.
Zanzibar has made measurable progress in ensuring the safety of women and girls in public places. With the support of UN Women, we have worked to integrate urban safety, taking into account the need of women and girls into our national framework, including the National Action Plan on Elimination of Violence Against Women and Children. Initiatives have been introduced in our marketplaces, transport hubs, and informal settlement to reduce harassment, improve infrastructure, and promote women's participation in public life. Delegates, ladies and gentlemen, I would like to take this opportunity to reassure that the government of Zanzibar is committed to strong democratic values, respect of the rule of law, institutional integrity, and peace. These pillars are what continue to make Zanzibar not only a destination for tourism and investment, but a place where policy commitments are translated into tangible results. Zanzibar's development journey is firmly anchored in our Zanzibar Development Vision 2050, a bold and transformative agenda that elevates both economic growth and social equality. However, this vision goes beyond economic transformation. It places a strong emphasis on human development, equity, and protection of rights. At the heart of our national priorities lies the commitment to ensuring safe, accessible, and sustainable public spaces for all, especially women, girls, youth, and marginalized communities.
Serikali imezingatia bajeti ya usawa wa kijinsia kwa kuhakikisha wizara zote 18 nchini kuwa na bajeti zinazozingatia usawa wa jinsia kama inavyoelezwa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Pembe.
Serikali yetu inazingatia bajeti ya usawa wa kijinsia, na mwaka jana tulianza na wizara sita katika wizara 18 za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini katika bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa, kwa mapenzi yako makubwa, wizara zote 18 za SMZ zinazingatia bajeti zenye kuzingatia usawa wa kijinsia. Mheshimiwa, haya yote hayakuja tu, bali yamekuja kutokana na mapenzi yako katika kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia na hasa katika kuwa na maslahi ya wanawake na wasichana unayasimamia vizuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile katika utendaji wetu Zanzibar tumekuwa tuna kamati za kitaifa ambazo zikifanya kazi kwa pamoja kwa mashirikiano makubwa ya asasi mbalimbali zikiwemo wizara zetu, lakini asasi za kiraia, viongozi wa dini, washirika wa maendeleo, sekta binafsi na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba masuala yote ya usalama wa wanawake na wasichana yanazingatiwa ipasavyo.
I'm really glad also to note that digitalization is on the agenda today to explore the new possibilities it offers, from mobile tools designed for women, data mapping to guide more inclusive urban planning, and technology-driven campaigns that can shift harmful attitudes. If harnessed effectively, digitalization can accelerate and change and help make safety a more real, lived reality for all.
Hii ni CHUM TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salu.